Jina naitwa Hamisi Ali Nkingi, ni katibu wa wilaya wachimbaji wadogo, lakini pia ni katibu wa Aminika Group. Mimi kwanza, Mheshimiwa Waziri, nikushukuru wewe binafsi kwa kututembelea sisi, hongera sana. Lakini la pili nishukuru serikali ya awamu ya sita na awamu ya tano kupitia wewe kwa kutusaidia sisi wachimbaji wadogo ruzuku. Kwenye eneo la mashariki tumepata ruzuku migodi 6 na tumefanya vizuri, hongera sana. Lakini pia ombi langu kwako, moja, wachimbaji tunapata shida sana, hasa ya maduarani, mikopo. Tuombe kwa serikali yetu, kwa taasisi za fedha, ili tuchimbe vizuri na kwa ufanisi, tusaidiwe mikopo. Lakini pili, tuombe tena kurudishiwa ile ruzuku. Mfumo uliokuwa wa ruzuku ulitusaidia sana. Kama wa serikali, mwakilishi wetu, tusaidie ruzuku irudi, itusaidie sisi wachimbaji wadogo.
Tulianzisha mfumo bwana wa kutoa ruzuku kwa wachimbaji. Wewe una bahati, hawa walau hela yao inaonekana. Kilichotokea kinaitwa don't try at home. Mlishaangalia mieleka? Huwa kuna katangaza pale kameandikwa don't try at home. Usijaribu nyumbani. Ukiruhusu ruzuku kwa mfumo uliokuwepo, kesho mimi nakuwa jipu. Tuliwapa watu ruzuku. Mama nani yule? Nani? Shango yuko wapi? Mnufaika mwema sana huyo hapo. Walau huyu unaweza ukatolea mfano. Lakini kuna watu tuliwapa mabilioni ya hela, hela ambazo tulijinyima kupeleka maji kwa watu wanaohitaji maji. Tukajinyima kutengeneza barabara kwa watu wanaohitaji barabara. Tukajinyima kupeleka madawati kwa watoto wanaokaa shule chini. Tukasema tuwape wachimbaji ili wazalishe zaidi, tupate kodi zaidi, halafu tuhudumie. Matokeo yake nini kilichotokea? Wakazila zile hela. Na wengine wakahama. Kama alikuwa Mang'onyi akahamia Tarime. Halafu hapa ikatengenezwa ajali eti alishafariki, mpaka na cheti cha kifo unakikuta. Utaendelea kukopesha hapo? Tuambiane ukweli, wewe utaendelea kukopesha hapo? Wajanja wengi kuliko wakweli. Wajanja ndio waliowaharibia watu wema. Lakini serikali kwa maelekezo ya rais wetu mama yetu Samia Suluhu Hassan ameelekeza tuangalie mfumo bora zaidi wa kufanya hilo jambo. Na mimi nataka niwaambieni, tunachofanya ni kuhakikisha kwamba tunakuja na mfumo wa maana zaidi wa kuhakikisha kwamba watu wanapata mikopo. Lakini la kwanza, hata mabenki yalikuwa yakopeshi wachimbaji. Hivi ninavyozungumza, mabenki haya yanakopesha wachimbaji. Kama kuna mchimbaji anayehitaji mikopo ya benki, hata wewe kama unahitaji benki, njoo kwetu, tutakupa recommendation kwa mabenki wakukopeshe, kwa sababu wameshakopesha wengi. Lakini wakati tunasubiri ruzuku ya serikali, mtupe muda tufanyie kazi. Kwanza wale waliochukua zile hela wazirudishe, tunashughulika nao, nao ni wajanja. Pale Geita pale tukawapa watu hela nyingi tu kwa ajili ya kuchimba. Walivyoona zile hela wakachanganyikiwa. Wakaitana, njoni, hizi hela tukazirudishe chini tutapoteza. Tufanyeje? Tununue uchanja pale sokoni. Wakaanza uchanja wa mboga mboga, nyanya, vitunguu. Sisi tumekupa hela kwa ajili ya uchimbaji madini, unaendaje kufanya biashara ya mboga mboga? Hao ndio wanawaharibia wengine, si ndio jamani? Na mimi nataka niwaambie, serikali nalifanyia kazi, lakini mtupe muda. Linaweza likachukua muda, lakini tutafika mwisho.
Habari zilizotufikia hivi punde.
GNM Cargo, kampuni ya usafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Afrika Mashariki, inatimiza miaka 10 ya uaminifu kuhudumia wana Afrika Mashariki. Mwandishi wetu Minho ana taarifa zaidi.
Kama unavyoona, tuma pesa zako kwa wakala wako China. Kazi nyingine tuachie sisi GNM Cargo, tukupakilie mzigo, tukusafirishie kwa niaba yako, tukague kwa niaba yako kwa bei nafuu.
Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia 0677 066 551. GNM Cargo, we voyage your dreams.